Kakaangu Kayombo ameweza kuongea, anasema tuhakikishe hatuingizi bidhaa kutoka nje, tuwe na viwanda sisi wenyewe. Utawezaje kuwa na viwanda wakati zaidi ya 80% ya Watanzania hawana umeme? Na hao watu ambao hawana umeme ndio wakulima. Ndio maana nikasema hii kauli mbiu ya kilimo kwanza haina maana, yani haijabeba uhalisia wa neno lenyewe. Neno ni zuri, lakini halitoi uhalisia wenyewe. Ili tuweze kufanikisha, ili tuweze kuwa na viwanda vinavyosindika, lazima tuweze kuwa na umeme, lazima tuweze kuwa na maji, lazima tuweze kuwa na miundombinu ya barabara mizuri. Leo huyu mkulima analima, mfano analima viazi kule Tarime, analima viazi, gunia linauzwa 10,000, 15,000, kwa sababu barabara ni mbovu, magari hayaendi kwenda kuchukua yale mazao. Kwa hiyo unakuta mkulima analima, anatumia fedha nyingi, mwisho wa siku hapati kipato halisia. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamezungumza wengi sana kuhusu tumbaku. Na bahati nzuri na mkoa wa Mara tunalima tumbaku. Kuna kata baadhi zinalima tumbaku katika wilaya ya Tarime, kata ya Susuni, Mwema, Legicheli, Pemba na Mbogi. Lakini wale hawauzi hata kwa $2 ambazo zimetajwa hapa. Wanauza kati ya shilingi 800 mpaka 1500 za Kitanzania, ambazo ni chini ya $1. Sasa uangalie ni kwa kiasi gani inauzwa dola chini ya $1, lakini tunaambiwa zinauzwa $3. Na huyu huyu Mtanzania anaambiwa achangie maabara kwa hicho kipato anachokipata. Lakini mwisho hawana kule Tarime tunalima mahindi, tunalima chai, tunalima ndizi, kahawa, lakini hamna masoko. Kwa mfano kwenye mahindi hatuna hata kiwanda ambacho kinaweza kikachakata na kutoa unga. Nakumbuka mwaka juzi kwa kuna sakata la mahindi yamezuiwa kwenda Kenya. Mkuu wa mkoa wa Mara akalazimisha mahindi yaende Musoma, maana ndio kuna kiwanda, yaende yapelekwe Musoma. Usafirishaji uwe kwa wale watu walioko Tarime, malori zaidi ya 30. Huu ni unyanyasaji wa wananchi. Nimalizie kuhusu iliyokuwa Mara Coop ambao iko pale Lebu. Wakulima wa kahawa wanauza kati ya shilingi 900 mpaka 1500, lakini bei halisi ya kilo ni shilingi 5,000. Tena wanapelekewa pale pale Lebu, wanawauzia hao watu wanaitwa Wamaku. Hao Wamaku wanamuuzia, kuna mtu anaitwa Amiri Hamza, wanamuuzia kwa 5,000. Yaani wanachukua kwa mkulima shilingi 800 mpaka 1500, yaani hapo hapo distance ndogo, wao wanaenda wanauza kwa shilingi 5,000. Huu ni wizi. Na hii yote inatokea, nimetaja Mara Cooperative Union ilichukuliwa na Muflis tangia 1994 mpaka 2000 wakasema watakuwa wamemaliza lile deni, wawarudishie, mpaka leo wamekodisha. Hao watu wanateseka. Ningetaka waziri aje atueleze, na kwa sababu anatokea Mara atakuwa analifahamu sana hili. Ni lini sasa?
Asante. Dr. Mponda, jiandae Mheshimiwa Shibuda.